أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العلي العظيم. طبعا tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik ya kuonana tena katika Ijumaa nyingine kwenye mwezi huu wa mfungo sita au Rabiul Awwal mwaka wa 1443. Mwezi huu wa mfungo sita au mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao unagubikwa na tukio kubwa, unagubikwa na tukio zito, nalo ni tukio la kuzaliwa kiumbe bora kuliko kiumbe chochote, mwanadamu aliyekamilika kuliko mwanadamu yoyote, mwanadamu ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali mwezi huu unagubikwa ni mazazi ya mtu ambaye kwa lugha nyingine nzuri ni mtu maasum, kwa lugha nyingine safi kabisa ni mtu ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, hatendi chochote kwa matamanio yake. Anachokitenda yeye, anachokitamka yeye ni wahayun yuha, ni kitu kilichokuwa na ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Na ndiyo maana kuonyesha uzito wa bwana huyo ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposoma vitabu vya maulama wa Kisuni na wa Kishia, akiwemo mwanawazuoni mkubwa wa Kisuni Al-Imam Ibn Sa'd kwenye kitabu chake cha At-Tabaqatul Kubra, na vile vile unapomsoma mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna Ibn Abi Shaiba Kwenye kitabu chake kinachoitwa Musannaf, na vile vile mwanawachuoni mkubwa aliyekuwa mwalimu wa maulama wa madhehebu tofauti Abu Nuaim kwenye kitabu chake Dalailun Nubuwa, na mwanawachuoni mzito wa kisuna Al-Imamu Al-Baihaqi kwenye Dalailun Nubuwa, na mwisho Al-Imamu Suyuti mwanawachuoni mzito wa kisuna aliyekusanya falsafa na tasawuf na fiqhi na tafsiru al-Quran kwenye kitabu chake Ad-Durrul Manthur. Wote hawa wanawazuoni hawa, na kwenye vitabu vya Mashia wamenakili hadithi kutoka kwa bwana wangu na kiongozi wangu Al-Imamu Jaafar bin Muhammadin As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq naye amepokea kutoka kwa baba yake, na baba yake naye kutoka kwa baba yake, na baba yake naye kutoka kwa baba yake, na baba yake naye kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
kwamba Mtume amesema, innama kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah min ladun Adam. Allahu akbar. Lam yusibni min sifahi ahli aljahiliyati shay lam akhruj illa min tuhur. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaliyonakiliwa ni maulama wa Kishia na maulama wa Kisunna, kwamba Mtume anasema hakika hapana vingine, mimi nimetoka kwenye ndoa na wala sikutoka kwenye uchafu wa kijahilia hata kidogo, kutoka kipindi cha Adam. Sijapatwa ni athari za ujahilia kwa kitu chochote, sikutoka isipokuwa nimetoka nikiwa tahara na salama salmini. Maneno makubwa haya walioyataja maulama hawa niliyowataja kwenye vitabu vyao, lakini nitakuwa mchache wa fadhila kama sitomtaja kwa haraka haraka mpokezi wa hadithi hii Sayyiduna Jaafar bin Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Fatima bint Muhammad ibn Amiri al-Mu'minin Ali ila Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hapa kuna somo moja kubwa na muhimu kwa ajili ya Waislamu. Hadithi hii iliyotajwa ni Ibn Sa'di katika tabakati yake, iliyotajwa ni Al-Baihaqi katika sunani yake, iliyotajwa ni Abu Nuaim katika Dalailun Nubuwa yake, iliyotajwa ni As-Suyuti katika Ad-Durrul Manthur, iliyotajwa ni Al-Imamu Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa, na iliyotajwa ni Ibn Abi Shaiba kwenye musannaf wake. Ni hadithi inapokelewa ni mtu anaitwa Jaafar bin Muhammad. Darasa muhimu sana hii. Jaafar bin Muhammad ni imamu wa sita katika mlolongo wa maimamu wa Kishia.
Ukihesabu maimamu wa Kishia, wa kwanza wao ni Sayyiduna Ali, wa pili wao ni Sayyiduna Al-Hasan, wa tatu wao ni Sayyiduna Al-Husain, wanne wao ni Sayyiduna Zainul Abidin, watano wao ni Sayyiduna Muhammadul Baqir, wa sita wao ni Sayyiduna Jaafar bin Muhammadin As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo mpokezi wa hadithi iliyopokewa ni al-Imamu Suyuti, Abu Nuaim al-Baihaqi, Ibn Saad, ni imamu wa sita wa Mashia. Ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Mshairi anasema hizi fujo zote, mivutano yote, ushia sijui wako hivi, ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Imamu wa sita wa Mashia Al-Imamu Suyuti mwenye kitabu cha Jalalaini kinachosomeshwa, kinachosomwa mwezi wa Ramadhani, kila msikiti katika misikiti yetu, kitabu chake kinanakili hadithi ya imamu wa sita wa Mashia. Ni somo kubwa, ni ilmu kubwa, kwamba hii mivutano iliyokuwepo ni mivutano ya kutengeneza. Waila kwa nini maimamu wakubwa hawa wanakili hadithi za maimamu wa Kishia, akiwemo alimamu Sadiq alayhi salam an Jaafar bin Muhammad? Kwa hivyo hadithi hii iko kwenye vitabu vya ndugu zetu Masuni, na mpokezi wake ni Jaafar Sadiq, imamu wa sita wa Mashia. Hii nukta ya kwanza muhimu, weke kichwani. Lakini jambo la pili muhimu ni huyu Jaafar Sadiq mwenyewe. Jaafar Sadiq mwenyewe huyu, madhehebu za Kiislamu ukizisoma kwa makini, hizi zote zina mkono wa alimamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukianza alimamu Malik ibn Anas, imamu Darul Hijra, ukija alimamu Abu Hanifa, alimamu al-A'zam, ukija kwa alimamu Shafi'i ambaye katika wanafunzi katika walimu wake ni Waki'. Waki' ni mtu aliyepiga magoti akachukua ilmu, akachukua fani alizokuwa nazo alimamu Sadiq, na mwenye kitabu maarufu cha Ta'limul Mutaallim fi Adabi Taallum kinachosomeshwa kwenye madrasa zetu, na nasikitika leo kitabu hicho hakisomeshwi. Hapo zamani unapokwenda kwa shekhe hakusomeshi chochote mpaka akusomeshe kitabu cha akhlaqi kwanza, mpaka akusomeshe adabu. Leo madrasa zetu zinasomesha nahau kwanza, zinasomesha mantiki kwanza, balagha kwanza, falsafa kwanza. Result yake, consequence yake, natija yake ni kuzalisha maulama ambao hawana adabu, maulama ambao hawana akhlaq, maulama ambao sio zainun li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bali ni shainun ala Muhammad wa ali Muhammad, si vipambo vya Mtume Muhammad na Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu manhaji ya zamani, ukiingia madrasa lazima kwanza usomeshwe adabu, taalimu lmutaallim. Alimamu Shafi'i katika walimu wake ni Waki', na mwenye kitabu cha Taalimu lmutaallim amemtaja Waki' alipokwenda kumlalamikia Alimamu Shafi'i, anakwenda kumlalamikia mwalimu wake Waki', mbona kila nikihafidhi kichwa changu hakikamati vizuri? Waki' akamuongoza, shakautu ila Waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarki lmaasi wa anbaani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Nimekwenda kumlalamikia Waki', mbona kila nikihafidhi kichwa hakikai vizuri? Waki' akanambia, la, kuna mambo wewe hauko sawasawa, hebu kaa vizuri kwanza na Mungu wako. Ukikaa vizuri kila kitu kitakaa vizuri, kwa sababu ilmu ni nur. Allahu akbar. Ilmu ni nur. Ilmu sio kujua nahau sana. Kule Lebanoni wanaoandika vitabu vya lugha vikubwa ni Wakristo. Sheikh Aidi, Wakristo ndio wanaandika vitabu vya lugha vikubwa. Ukiona hizi Munjid, hii Munjid kitabu cha lugha, kamusi ni za Wakristo, Wakristo sio Waislamu. Kwa nataka kuniambia Wakristo wana ilmu. Wa nurullahi la yuhda liasi, nuru ya Mwenyezi Mungu haipewi mtu asi hata siku moja. Shakautu ila Waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarki lmaasi wa anbaani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Waki'i huyu ni mwanafunzi wa bwana wangu na kiongozi wangu Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo tunapomzungumza Al-Imamu Sadiq alayhi salam, tunamzungumzia mtu ambaye ni mihwarul wahda, ni mihwaru tauhid, ni mihwarul jam'i, ni mihwarul ulfa, ni mihwarul ilfa, ni mihwarul ittihad, ni mihwarul insijam. Tunazungumzia mtu ambaye yeye ndiyo dango, yeye anatukusanya sisi mashia na masuni sote, ndiyo mwalimu wetu. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi dhajjatu lkubra alama. Hii mivutano yote ni ya nini? Huyu kafiri, huyu mushriki, hii kuzuliana mambo yote, kwa nini mzuliane? Huyu ana msaafu mwingine, huyu anatukana masahaba, huyu hampendi sahaba. Kumbe nyote mwalimu wenu ni mmoja, ni Jaafaru Sadiq. Sayyiduna Jaafaru Sadiq ndiyo mpokezi wa hadithi hii. Hadithi hii ina virozo, ina mambo mengi, inahitajia mahutuba, sio hutuba moja. Sasa virozo mashekhe ni hii silsila ya hadithi. Hadithi anaipokea nani? Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad, ambaye mwenyewe Alimamu Malik katika madhehebu nne za kisunna, Alimamu Malik anasema ma dakhaltu ala Jaafar bin Muhammad illa wajadtuhu qa'iman yusalli au yaqra'u alquran au yudarris. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Malik bin Anas, imamu dari al-Hijra, Anasema siku zote nilizoingia kwa Imam Jaafaru Sadiq nilimpata huyu bwana ima anasomesha au amesimama anaswali au anasoma Qur'ani. Huyu ni imamu wa sita wa Mashia. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi dhajjatu lkubra alama. Mivutano hii inatokea wapi? Ikhtilafu hizi zinakuwa wapi? Kumbe maimamu wa Ahlusunna wote walipochukua ni kwa Imam Jaafaru Sadiq, imamu wa sita wa Mashia. Kwa nini mtuhumiane? Kumbe nyote abukum wahidun, baba yenu ni mmoja, ni Jaafaru Sadiq. Ummukum wahidatun, mama yenu ni mmoja, ni Jaafaru Sadiq. Ustadhukum wahidun, mudarrisukum wahidun, muallimukum wahidun. Kumbe mwalimu wenu nyote ni mmoja. Hehe, hii mivutano na kukufurishana mnaipata wapi? Huyu kafiri, huyu mtu wa bid'a, huyu si Muislamu. Sasa nakuambia virozo vingine, sasa nakuambia virozo vingine. Huyo Jaafaru Sadiq, hadithi hii niliyoisoma iliyotajwa kwenye vitabu vya maulama wa Kisunna na wa Kishia, anasema ameipokea kwa baba yake. Baba yake nani? Muhammadul Baqir. Na Muhammadul Baqir naye ameipokea kwa baba yake. Baba yake nani? Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin. Zainul Abidin naye kaipokea kwa baba yake. Baba yake nani? Sayyiduna al-Husain. Sayyiduna al-Husaini ni nani? Ni mtoto wa kiume wa Fatima binti ya Mtume Muhammad. Sayyiduna al-Husaini ni nani? Ni mtoto wa kiume wa Sayyiduna Ali, khalifa wa nne kwa ndugu zetu Ahlu Sunna na khalifa wa kwanza kwa itikadi ya Mashia, lakini ni khalifa mwisho wa yote. Naomba mumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yani virozo wa Waislamu wote wamekubaliana Ali ni khalifa. Yani hii hakuna munakasha, there is not any discussion, hakuna nikashi yoyote. Ali ni khalifa, ni wa kwanza ni wa nne, is not issue. Awe wa kwanza ni khalifa, awe wa nne ni khalifa. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi aldajjatu alkubra alama. Hii mivutano yote inatoka wapi? Kwa hivyo Sayyiduna al-Husain ni mtoto wa khalifa wa nne kwa ndugu zetu Ahlu Sunna, na ni mtoto wa khalifa wa kwanza kwa sisi Mashia. Na yeye ameipokea kwa nani maneno haya? Yeye ameyasikia kwa baba yake. Baba yake nani? Na kuonyesha wale wapokezi wa ile hadithi virozo, yani hadithi maajabu kweli kweli, hiyo silsila yake. Hoseni amemsikia nani? Amemsikia baba yake. Baba yake ni nani? Baba yake, mimbari zote za Waislamu leo Ijumaa wakiwataja maswahaba wa Mtume na kuwatakia radhi, wanamtaja na baba yake Hoseni, khalifa wa nne. Na wakimtaja Sayyiduna Ali wanasema karrama Allahu wajha, hawasemi radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu imeanza juzi na mawahabi wakata suruali, wa ila asli ya mimbari za Kisuni Na ndiyo malezi tuliyolelewa. Akitajwa Sayyiduna Ali tunasema karrama Allahu wajha. Lakini kuna jingine zuri zaidi, huwa tunamsema kwenye mimbari zetu leo hii. Mimbari zetu zinawazungumza maswahaba, wakifika kwa huyu wanasema Imamul Mashariqi. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni imamu wa mashariki na magharibi, yani imamu wa watu wote.
Haidari, Haidari, ya Ali, Haidari, ya Ali. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hawa ndio walioipokea hadithi hiyo: Ali ibn Abi Talib, Husainu Shahid, Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Jaafar Sadiq. Iko kwenye vitabu gani vya Mashia na vitabu vya Masuni? At-Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'ad, Al-Musannaf ya Ibn Abi Shayba, Dalailu Nubuwa ya Abu Nuaim, Dalailu Nubuwa ya Al-Imam Al-Baihaqi, Ad-Durr Al-Manthur ya Al-Imam Suyuti. Hadithi hii ipo, mpokezi ni huyo. Sasa mwisho namalizia, Al-Imam Ahmad bin Hanbali katika zile madhehebu nne, Al-Imam Ahmad bin Hanbali akizungumza mabwana hawa niliyowataja mabwana hawa niliyowataja, anasema mabwana hawa lau kutibat asmauhum, lau majina yao yanaandikwa, yakaandikwa majina yao yakatiwa kwenye maji, wino ule ulioandikiwa majina yao ukashuka, kwa ibara nyingine kombe. Tabani msije mkamtuhumu shekhe kwamba ni mganga, lakini yakiandikwa kombe, Imam Ahmad bin Hanbal, yakiandikwa kombe majina haya yakatiwa kwenye maji, mtu mwenye kichaa, mwenda wazimu, akinywa maji haya, Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema la afaqa,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ukichaa unamuondoka. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi dhajjatu alkubra alama. Mashia na Masuni, kwa nini mgombane? Kwa nini mvutane? Kwa nini msukumane? Ala kulli hali, na mengi ya kuzungumza kwenye hiyo sanadi tu ya hao wapokezi, lakini hadithi inasema innama kharajtu min nikah, nimetoka katika ndoa. Walam akhruju min sifahin min ladun Adam, na nimetoka na sijatoka kwenye uchafu kutoka kipindi cha Adam. Lam yusibni min sifahi ahli aljahiliyati shay, sijaathirika na aina yoyote ya ukafiri. Lam akhruj illa min tuhur. Hadithi hii inahitajia maelezo makubwa, lakini naomba tutosheke kwenye sanad kwamba mpokezi wa hadithi hii ni imamu wa sita wa Mashia. Mpokezi wa hadithi hii ni mwalimu wa madhehebu nne za Kiislamu. Mpokezi wa hadithi hii ametajwa kwenye vitabu vya Masuni, ametajwa kwenye vitabu vya Mashia. Katika wiki hii ambayo tunaishi, wiki ya umoja, kuanzia mwezi 12 mpaka mwezi 17, ni wiki ya kutukusanya Mashia na Masuni kwenye kumsherehekea Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya vikao vinavyofanywa nchi nzima kumsherehekea Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atengeneze umoja wa nguvu kati ya wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mazazi haya aondoe mivutano na kugombana na kutukanana na kutuhumiana kati ya watu ambao baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja, asili yao ni moja. Mwenyezi Mungu aondoe mivutano hiyo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashehe wetu wa Tanzania hususan awape wai, awape uelewa na ufahamu, waachane na aina zote za fitna na migawanyiko, wazidi kukamatana, wazidi kukaa pamoja, kwa sababu wote hao ni ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile utulivu tuliokuwa nao ndani ya nchi yetu, Mwenyezi Mungu utulivu huu azidi kuendelea kuuboresha, na yoyote ambaye anayekusudia Tanzania kwa shari na kwa ubaya na kwa Watanzania kuvutana, kusukumana, kutokuwa kitu kimoja, Mwenyezi Mungu aondoe fitna hizo na wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu, tunamwomba vile vile rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, na wale wote ambao wana nia mbaya na kuzungumza maneno machafu ya kumharibu katika masala ya hijabu na sitara yake ambayo ni stara ya kimila za Kitanzania kabla ya hijabu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu wale asiwafanikishe malengo yao mabaya na malengo yao ambayo si mazuri. Amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, yeye na viongozi wote wanaomsaidia katika kulipeleka taifa hili mahala pazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.